Okay, hello everyone. Welcome to my YouTube channel. My name is Lucy Muchangi. Yeah. Subscribe to my YouTube channel. Like, watch and comment and share, and God will bless you. Okay, I want you to see how we used to work in Gulf countries. Nyinyi wenye mko Kenya mnapokuja kufanya kazi huku, msidhani huku huwa tunakuja kupenya meno na kupumzika eh. Saa hii ni asubuhi. Nikienda kulala niliwacha nimeosha vyombo, nikawacha nyumba iko very clean. Sasa saa hii asubuhi mtu unaamkanga unakuta vitu viko hivi vinatapakaa mpaka kwa choo. Unaona? Yaani hii yote ni uchafu hii. Hii yote ni uchafu. Vione tu vilivyo. Na unafaa wakiamka umeosha, umemaliza kufanya kila kitu, alafu unafaa uwapikie. Kitambo utoke hapa, utatoka hapa saa 12 ya jioni, ndio utaenda kupumzika. Pia ukienda kupumzika, ndio wao unastukia wanakuita, njoo upike. Ukisema upike, unakuja unapika sapa. Ukipika sapa, unapika, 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 ehe. Kufika saa 4, saa 5 wakule, alafu wageni waanze kuingia, uanze kupika kahawa, uanze kupika chai. Nakwambia kwenda kulala ni saa 7, saa 6. Ukisikianga huwa tunateta tukisema ati huku mtu hapumziki. Wengine wanasemanga ati oh, hiyo ni uongo. Wacha nikwambie huku hakuna kupumzika eh. Ukikuja kufanya kazi huku ni ujue kenye kimekuleta huku. Hujaletwa huku naombea, umekuja huku kufanya kazi. Kitu ya kwanza ukikuja huku ujue ni usafi. Hiyo ndio kitu ya kwanza, sababu mpaka utaenda ukutane na vyombo mpaka kwa choo. Mtu atakuja aende kwa choo na hata asifresh. Unaona? Kitu ya kwanza hapa ni usafi. Ukikuja kufanya kazi huku, ukitoka nchi yenu ukikuja kufanya kazi huku, ujue umekuja kufanya usafi eh. Kwa hivyo usikuwe na roho chafu, ni ufanye kazi. Ona hiyo chini vile kunakaa haki. Na hiyo yote unafaa uisugue ikuwe white, yani ing'are. Unaona? Yaani watu wa usiku sijui wanaamkanga kupika nini na sijui wanakulanga aje, sababu saa hii tu wako karibu kuamka ha? Wakute umewapikia. Sasa saa ngapi mtu utapika? Saa ngapi? Tunakosanga hata nafasi ya kukaa chini kukula. Nilifurahi sana kwa government yetu vile wamesema wataangalia hayo maneno. Hui na watu waangalie kabisa. Huku mtu usiwahi linga ukisema ati nimeenda kupumzika. We, kupumzika tunapumzikanga tukirudi nchi yetu Kenya. Na ni kwa sababu lazima tutafutie watoto wetu, lazima tuvumilie haya yote. Usipokuwa mvumilivu, my friend, huwezi ukavumilia vitu zenye zinakuanga huku. Huwezi. Ukumbuke sijaosha, sijapangusa ukuta, sijapika, sijapangusa carpet, na hiyo yote ni kazi yangu eh. Uniambie hiyo kazi yote, yani ukiingia tu hivi kwa nyumba unaachiwangwa nyumba mzima. Yani hata mtoto akiamka, mzazi mwenye amezaa huyo mtoto hata hana haja na akilia atakuuliza kwa nini mtoto analia, na mtoto si wako na wanyonyeshangi watoto. Ni wewe mwenyewe uamuke ujue venye mtoto utampea maziwa, venye utakaa eh. Sasa ni ukikuja huku ukuja ukijua umekuja kazi huku, unasimamanga mpaka kiuno inakubali. Okay, wacheni nioshe vyombo watu wangu. Please, please, I beg you, watch, like, comment and share and subscribe to my YouTube channel, and God will bless you. We are sacrifice ourselves. We are doing all this because of our families. Na kama upendi watu wenu, kama upendi watoto wako, huwezi ukafanya haya. Kwa hivyo nyinyi wenye mko nyumbani, tukiwatumia pesa, mtunze pesa zetu. Tafadhali oneni tu mahali hizi pesa zinatoka. Wacheni mtu akitoka huku asikuje kulia haki.
Ama kushikwa na depression akikuta hata hana shilingi. Hata kama mtakula, tubakishieni kidogo ya kufanya hata business. Haki msikule pesa zetu zote mkamaliza. Sababu kuna wasichana wengi wanatoka kazi huku Gulf. Wakirudi Kenya wanakuwa wenda wazimu. Juu umetuma pesa yote, umekuta huna hata shilingi, utaanzia wapi? Ukikumbuka ile uslave umekuwa naye miaka 2. Ah, bwana. Huku unajifinyanga. Huku unajifinyilia, hata tuatua huku hakuna na huwezi pata. Sababu hakuna vile unatokanga nje. Hii ni culture yao. Na ukienda kufanya kazi mahali na ukitaka kukaa na amani, ufollow their culture. Unaona? Yaani ukuwe mjinga tu ukijua you are there for a mission. Umeenda pale kutafuta do. Na pesa zako zikitosha, ukichuna managu yako ikijaa, nenda nyumbani kiroho safi. Na usiache Mungu wako nyuma, eh. Mungu ndio kila kitu. Huku tunaishi kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu. Haki si mbarikiwe watu wangu.